Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Bado wanatafuta usawa takriban miaka 60 baadaye, waandamanaji huko Washington wakikumbuka maandamano ya kihistoria ya haki za raia za mwaka 63 na kutaka mabadiliko ya mfumo wa sheria na haki. Rais wa Urusi Vladimir Putin ataka viongozi wa upinzani wa Belarus kutatua machafuko ya kisiasa, la sivyo yuko tayari kupeleka jeshi lake kudhibiti hali. Na katika michezo Ijumaa hii, kati ya mabingwa wa ligi kuu ya England Liverpool na vinara wa kombe la FA Arsenal, nani mkali? Timu hizo zinakutana katika mechi ya kuashiria maandalizi ya msimu mpya kwenye uwanja maarufu wa Wembley kesho Jumamosi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kuna wengi nchini Marekani ambao bado wanakumbuka Agosti 63 wakati kiongozi wa wanaharakati waliungana na viongozi wa kanisa na muungano wa wafanyakazi kuandaa maandamano makubwa zaidi katika historia ya nchi hiyo. Maandamano hayo yalikamilika kwa hotuba kutoka kwa Dr. Martin Luther King Jr. ya I Have a Dream, yani nina ndoto. Lakini kulingana na waandaaji wa maandamano sawa na hayo yanayoendelea jijini Washington, ndoto hiyo imesalia ndoto tu. Picha hizi kutoka Washington ambazo mliziona hapo sasa hivi zinaonyesha maandamano hayo ambayo ni kilele cha vurugu na maandamano yaliyodumu kwa wiki moja sasa kufuatia kuuawa kwa mtu mwingine mweusi aliyepigwa risasi na polisi. Ndio hizo unaziona hapo mubashara. Cha kusikitisha ni kuwa malalamiko ya karibu nusu karne za usawa na haki ndio hizo hizo ambazo waandamanaji leo wanazungumzia. Baadhi ya watakaozungumza katika maandamano hayo ni mhubiri Reverend Al Sharpton na familia ya George Floyd. Katika taarifa hii inayosimuliwa na Esther Kahumbi, tunaangazia maandamano yaliyoongozwa na Dr. Martin Luther King karibu miaka 60 iliyopita.
We shall overcome.
Walitumia njia yoyote ile kufika mji mkuu wa taifa lao.
The sunny morning of one of the brightest days in Washington's history brings people by the trainload, the busload, the planeload, from every part of America to their capital.
Kila pembe ya Marekani ilifahamu kuhusu ubaguzi kwa misingi ya rangi. Kwa hiyo, waandamanaji waliotaka kushuhudia historia katika mapambano ya kutafuta haki sawa na za kibinadamu walijitokeza kutoka kila sehemu ya Marekani. Waandalizi walikuwa ni mkusanyiko wa viongozi wa wanaharakati, miungano ya wafanyikazi na mashirika ya kidini. Wote waliungana kwa sauti moja. Walitaka kazi na uhuru. Uhuru wa kupiga kura, uhuru wa kuishi maisha sawa na wazungu, uhuru wa kufurahia ndoto yao ya kuwa Marekani. Na vyombo vya habari vilikuwa makini sana na hafla hii hata kuliko ilivyokuwa wakati wa kuapishwa kwa John F. Kennedy miaka miwili kabla ya hapo. Na ni wazi kwa nini. Huu ulikuwa mkusanyiko mkubwa zaidi wa watu kwa hafla moja jijini Washington, zaidi ya robo milioni ya watu.
We're going to walk together. We're going to stand together.
Wengi wakitafakari kuhusu dhana potovu iliyokuwepo kwamba binadamu wote sio sawa, na sasa vizazi vijavyo havitalazimika kuishi hivi. Chini ya jua kali, wazungumzaji walikuja na kuondoka jukwani, lakini ni matamshi ya aliyezungumza mwisho ambayo yanakumbukwa miaka mingi baadaye, mwanaume aliyekuwa na ndoto. Ndoto ambayo kufikia leo kwa Wamarekani weusi wengi bado haijatimia, na huku kizazi cha sasa kikitafuta haki sawa ambayo mababu zao walipigania, ni aibu kwa Marekani kwamba karibu miaka 60 baadaye kuna lazimika kuwa na maandamano mengine Washington, kwamba usaliti wa watu wao unaendelea. Ndoto hiyo bado ipo hai. Esther Kahumbi, BBC.
Na kujadili suala hili basi naungana na Dr. Leonard Mwaka ambaye yuko jijini Washington, Marekani, ambapo maandamano haya yanafanyika. Ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Howard. Karibu Dr. Mwaka. Maandamano haya Washington yana umuhimu gani kwa Marekani, hasa wa Marekani weusi?
Maandamano haya ni muhimu sana kwa hasa Wamarekani weusi kwa sababu ni kumbusho la jinsi ambavyo wameteswa kwa miaka mingi, na ni wakati ambapo daima wanakumbushwa na wanawakumbusha wale ambao wanawanyanyasa kwamba bado wanazidai haki zao, kwa sababu katika kila nyanja unawapata wakidunishwa, wakiwa bado ndio wale wanyonge. Kwa hivyo kwao ni muhimu sana, na mwaka huu ni muhimu hasa kwa sababu ya mambo mengi ambayo yametokea yakiwaguza watu ambao ni wa historia ya Kiafrika. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba ni muhimu sana kwa wao, na wanatafuta njia na mbinu za kuwaambia wote ambao wanahusika kwamba ni muda umefika kwao kupata haki zao.
Lakini Dr. Mwaka, ni ajabu kwamba sasa hivi miaka 57 baada ya maandamano ya Dr. Martin Luther King, lakini bado wanapigania haki zile zile. Unadhani kunaweza kukatokea mabadiliko yoyote kweli?
Kidogo kidogo yanaweza kutokea. Kumbuka kama alivyosema mwenzetu ni kwamba Martin Luther King alikuwa na ndoto, na ndoto inaweza kutokea baadaye katika vizazi ambavyo vitakuja. Kwa hivyo kuna matumaini. Ndiyo, ni safari ndefu, lakini wakinyamaza basi hakuna chochote kitakachotokea, kwa sababu bado wao ni wanyonge, na ili wapate kupata nafasi ya kusikilizwa wanatumia fursa ambazo zipo, na huu ni mwaka maalum sana muhimu kwao, kwa sababu ni wa kura, watu watapiga kura, na hapo ndipo ambapo wataamua ni nani ambaye anawasikiliza, ni nani ambaye hawasikilizi.
Naam, hapo hapo ulipotaja uchaguzi, na ni kweli kwamba mwaka huu kuna uchaguzi hapo Marekani. Unadhani watu weusi wamehamasika kupiga kura, na kama wamehamasika kupiga kura, unahisi wanaegemea upande upi zaidi?
Ajabu umesema hivyo, lakini la kimsingi ni kusema kwamba bado wengi wanahitaji kuelimishwa kwa sababu ya nafasi yao au hadhi yao duni. Kuna wengi ambao bado hawafahamu ni nani wa kumwamini na ni nani wa kutomwamini, na kwa sababu hiyo ninaweza kusema kwamba kwa kipindi hiki na wanasiasa wenyewe wameona umuhimu wa watu weusi. Ulimuona Trump jana akijaribu kuwaonyesha kwamba amewafanyia weusi mengi kuliko rais mwingine yeyote, ambalo si kweli. Lakini pia ukimwangalia Biden amemchagua Bi Kamala Harris kuwa naibu wake, yaani watakuwa wanapigania hicho kiti kwa pamoja, ni kwa sababu ya kutaka kuwahamasisha na kuwapatia nafasi hawa ambao ni watu weusi na ambao labda hawamepoteza tamaa, wamekata tamaa, wanasema hizi ni porojo tu za siasa. Kwa hivyo kilicho muhimu ni kumtumia Bi Harris kuwa kama kiungo. Yeye mwenyewe amesomea chuo cha weusi tu na yeye mwenyewe ni mweusi, na kwa sababu hiyo atajaribu kuwafikia wale ambao hawawaamini hawa ambao wanawatumia tu wakati wanapotafuta kura za kuwapeleka kwenye nini ya White House.
Naam, shukran sana. Ni Dr. Leonard Mwaka huyo ambaye yuko chuo kikuu cha Howard, Washington DC. Asante sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema jeshi la polisi liko tayari kuingia Belarus iwapo watu aliowaita wanamgambo watajaribu kuchukua udhibiti wa nchi. Rais Putin ametoa wito kwa viongozi wa upinzani wa Belarus kutatua machafuko ya kisiasa ambayo yalizuka baada ya uchaguzi wa urais wenye utata ulioshindwa na Alexander Lukashenko. Huku maandamano zaidi yakitarajiwa weekend hii, BBC imefika mji ambao Rais Lukashenko amekulia ili kutathmini kiasi gani anaungwa mkono. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Ingawa nchi imegubikwa na maandamano, bado shughuli za kawaida kama ukulima zinahitaji kuendelea. Hii ni wilaya ya Shklov. Imepata umaarufu kutokana na vitu viwili: matango yake ambayo pia yamewekezewa sanamu kama kumbukumbu na rais wa nchi. Alexander Lukashenko alikulia karibu na hapa na alikuwa ni mkulima katika siku za uongozi wa kikomunisti. Yeye ni onyesho la kwanza katika jumba la kumbukumbu.
Ставила перед нами какие-то задачи.
Alexander Grudina amemjua Rais Lukashenko kwa miaka 40.
Hapa walikuwa katika mkutano wa chama cha kikomunisti uliokuwa umeandaliwa katika muungano wa Sovieti.
Сам по себе человек очень физически сильный.
Alikuwa na nguvu sana na alikasirika kwa urahisi, lakini wakati alikuwa mdogo na mwanademokrasia tulimpenda.
Но это, естественно, дает какое-то преимущество перед другими. Вспыльчивый, эмоциональный человек.
Amebadilika kabisa.
Lakini pia tulipata wale waliomuunga mkono katika mkutano wa kila mwaka wa walimu wa Shklov.
Sielewi ni mabadiliko gani katika siku zijazo ambayo waandamanaji hawa wanapigania. Maisha yako sawa kwa sasa. Tumefurahishwa na kile rais anachofanya.
Rais Lukashenko amesema vita vilivyopangwa vimeelekezewa nchi yake na ametuhumu mataifa ya magharibi kwa kupanga njama dhidi yake. Na jibu lake lilikuwa hili. Polisi wa kupambana na ghasia waliwazuilia waandamanaji na vyombo vya habari katikati mwa Minsk siku ya Alhamisi. Waandishi wa BBC walikuwa miongoni mwa waandishi kadhaa wa habari waliofikishwa kituo cha polisi kwa masaa mawili ili kukaguliwa hati zao. Huko Shklov wanasema Alexander Lukashenko aliendesha shamba lake kama dikteta. Ameendeleza hili kwa kujaribu kuongoza nchi kwa mfumo huo huo. Beryl Ombani, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe ametangaza kung'atuka kutokana na sababu za kiafya. Ameomba radhi kwa watu wa Japan kwa kushindwa kukamilisha muda wake madarakani. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 65 ameumwa kwa miaka mingi kutokana na maradhi ya tumbo. Donald Trump amekubali rasmi uteuzi wa chama cha Republican wa kugombea urais mwezi Novemba. Ameahidi wapiga kura kujenga upya uchumi wa Marekani iwapo atashinda kwa mhula wa pili. Bwana Trump pia ameonya kuwa mpinzani wake wa Democrat Joe Biden atavuruga ndoto ya Marekani iwapo atashinda na kuingia Ikulu. Watoto 10 wamekufa kutokana na radi kwenye mji wa Arua kaskazini magharibi mwa Uganda baada ya kujistiri kwenye nyumba kutokana na kimbunga.
Watoto hao walikuwa wakicheza mpira, ndipo mvua kubwa ikaanza na kuwalazimu kupumzika karibu na nyumba moja ya nyasi iliyopigwa na radi. Watoto 9 wenye umri kati ya miaka 13 hadi 15 walikufa papo hapo, wakati mwingine alifariki dunia akiwa njiani kupelekwa hospitali. Na sasa ni wakati wa taarifa za michezo na Wazir Khamsin.
Naam, pazia la msimu mpya wa ligi kuu ya England linafunguliwa kesho wakati Arsenal watakapokutana na Liverpool hapa London kwenye mchezo wa ngao ya hisani. Arsenal walioshinda kombe la FA wanakutana na mabingwa wa ligi kuu Liverpool kwenye dimba la Wembley. Mchezo wa kesho unaipa nafasi Liverpool kupata taji la tano tangu waliposhinda ligi ya mabingwa Ulaya Juni mwaka jana. Arsenal wakishinda utakuwa mwanzo mzuri kwa meneja mpya Mikel Arteta ambaye mwezi mmoja tu uliopita alipata kombe la kwanza akiwa na Arsenal kama kocha. Msimu wa ligi unatarajiwa kuanza Septemba 12. Matumaini ya Didier Drogba kuwa rais wa shirikisho la soka nchini Ivory Coast yamepata pigo tena baada ya jina lake kuondolewa kwenye orodha ya wagombea wa nafasi hiyo. Shirikisho la kandanda duniani FIFA limetaka kusitishwa kwa shughuli zote zinazohusiana na uchaguzi kutokana na wasiwasi wa kutokuwepo na uchaguzi huru na wa haki. FIFA imelitaka shirikisho la soka la Ivory Coast kuwasilisha makabrasha ya wagombea wote watano ifikapo mwisho wa siku ya leo Ijumaa. Jana Alhamisi, tume ya uchaguzi iliteua majina ya wagombea wawili tu kuwania nafasi ya shirikisho la Ivory Coast. Katika tenis, mchezaji namba 1 duniani Novak Djokovic atakutana na Damir Dzumhur katika mechi ya ufunguzi ya US Open inayoanza wiki ijayo. Michuano ya mwaka huu itachezwa bila mashabiki kutokana na janga la corona. Bingwa wa zamani Andy Murray wa Uingereza atakutana na Yoshihito Nishioka wa Japan. Dominic Thiem aliyechukua nafasi ya Rafael Nadal atacheza na Jaume Munar. Kwa upande wa wanawake, Serena Williams atakutana na Kristie Ahn. Williams ana nia ya kunyakua taji hili kwa mara ya 7. Mwisho wa habari za michezo kwa leo.
Shukran sana Wazir Khamsin. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Tuelekee nchini Tanzania ambapo kampeni za uchaguzi zimeanza rasmi nchini humo, huku kila mgombea akijinadi kupata ridhaa ya wananchi. Wiki hii imeshuhudia wagombea wa urais, ubunge na udiwani wakiidhinishwa na tume ya uchaguzi NEC. Ila pia kumekuwa na malalamiko hasa upande wa upinzani wa kukabiliwa na matatizo kadhaa kwenye mchakato wa kurejesha fomu zao, na baadhi wakihisi itaweza kuteteresha uchaguzi kwa jumla. Tume ya uchaguzi bila shaka ina umuhimu mkubwa katika kuleta amani na haki katika nchi, hasa wakati wa uchaguzi. Hebu tutizame muundo wa wajumbe wa tume hiyo iliyoanzishwa mwaka 93 yenye jumla ya wajumbe 7. Sifa za kuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti ni kwamba lazima awe amewahi kuwa jaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufaa ya Tanzania au mwanasheria mwenye sifa za kuwa wakili na ambaye amehudumu katika wadhifa huo si chini ya miaka 15. Pia tume hiyo huwa na mjumbe aliyeteuliwa kutoka chama cha wanasheria Tanganyika TLS ambaye hupendekezwa tu na chama hicho, ila mwisho wa siku rais ndiyo humteua. Wajumbe wengine wanne huchaguliwa kutokana na sifa zao za kuendesha na kusimamia uchaguzi au sifa nyingine za ziada ambazo rais ataona zinafaa. Na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wote wa tume ya uchaguzi huteuliwa na rais wa nchi hiyo. Na sasa basi tuungane na wanasheria wawili, mmoja Emmanuel Kawishe ambaye ni mkurugenzi wa huduma za kisheria wa tume ya uchaguzi na pia mkurugenzi wa utetezi na mabadiliko kutoka shirika la kutetea haki za binadamu la LHRC Fulgence Massawe, wote wakiwa jijini Dar es Salaam. Nianze, karibuni sana. Nianze na Kawishe. Kawishe, wajumbe wote wa tume wanateuliwa na rais. Unamhakikishiaje raia kwamba mnakuwa huru na mnatenda haki? Emmanuel, natumai unanisikia.
Tafadhali rudia swali nikupate vizuri.
Naam. Narudia tena swali langu. Nyote ambao wanakuwa kwenye tume ya uchaguzi wa Tanzania wanateuliwa na rais. Mwananchi anaweza kawa na uhakika gani kwamba tume hiyo inaweza kutenda haki bila kuwa na wasiwasi kwa sababu wameteuliwa na rais?
Wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanateuliwa na Rais wa Jamhuri ya
Naona kidogo hapo Kawishe amekwama, labda tuende kwa Fulgence. Fulgence, natumai unanisikia vizuri.
Vizuri Zura.
Naam, tukizungumzia wakati kabla sijarudi kwa Emmanuel, tukizungumzia wasimamizi wa uchaguzi, tume tumesikia iko huru, sawa, na ndio inawachagua wasimamizi wa uchaguzi. Kwa nini mlikuwa mnatia mashaka mpaka mkapeleka kesi mahakamani?
Ya kesi iliyofungua mwaka juzi ambayo ilikuwa inaitwa kesi ya Bob Chacha Wangwe ilikuwa ni ya kupinga wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu huko miaka ya nyuma wakurugenzi wa halmashauri na majiji walikuwa ni watumishi wa umma ambao wamekuwa kwenye utumishi wa umma ambao sheria ya utumishi wa umma haiwaruhusu kuwa na mfungamano wa kisiasa. Lakini kwa kipindi hiki tuliona kwamba waliteuliwa na wengi walioteuliwa tuliona wana nasaba za kisiasa. Sasa tukaona kwenye mazingira kama hayo, ukienda kwenye uchaguzi na wakasimamia uchaguzi, yaani ule nafasi hiyo inatilia shaka kidogo, watu wanaona kama vile kidogo bado wanafungana na upande wa siasa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni sahihi mahakama itamke kwamba hawa watu hawafai kuwa wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu pia hata ukiangalia ripoti za tume za uchaguzi, tume ya kwanza ya uchaguzi wa mwaka 95 iliwahi kupendekeza pia kukataa wakurugenzi kuwa sehemu ya uchaguzi, kwa usimamizi wa uchaguzi, kwa sababu kwanza pia wanakuwa wanatumikia mabwana wawili, wana serikali ambayo iko madarakani ambayo inafungamana chama fulani ambayo lazima wajibike kwayo, alafu bado tena wanatakiwa wakasimamia uchaguzi ambapo lazima watende haki kwa vyama vyote bila kujali chama gani kinatoka. Kwa hiyo kidogo inaleta jicho ambalo watu kidogo wanakosa uaminifu na uhuru wao.
Lakini Fulgence, si inawezekana kabisa ukawa unapendelea chama fulani, lakini unapopewa wajibu fulani unaitimiza kwa haki, sio?
Ukiangalia kwenye nchi nyingine, tume za uchaguzi ni tume huru kwa njia kwamba ni tume shirikishi, kwamba unapoteua wale kwanza, huyo mtu anayeteuliwa kufanya kazi za uchaguzi hatakiwi kwanza kuwa sehemu ya chama fulani, au kama pale unapokuwa na watu wa chama fulani, kuwe na mchanganyiko wa vyama, kwamba kama sisi chama fulani tumetoa watu wawili na chama kingine kutoa watu wawili na wengine watu watoke ambao hawafungani na upande wote. Kwa hiyo ili kuwepo na jicho lingine, maana hata kwenye kile chumba cha kuhesabu kura ndio maana kuna mawakala na mawakala wa vyama. Kwa hiyo ndio ingetakiwa kwenye tume iundwe kwa muundo huo, kwa sababu tume nyingine zinaundwa mpaka na viongozi wa dini
Naam.
na watu ambao hawana nasaba ya kisiasa na wawakilishi wa kisiasa huko ndani yake, ili kuhakikisha kwamba hiyo tume inakuwa na jicho la uhuru.
Naam. Naam, sasa turudi kwa Emmanuel Kawishe. Emmanuel kidogo bahati mbaya alipotea. Emmanuel, swali langu lilikuwa kwamba tume, wajumbe wote wa tume wanateuliwa na rais. Mwananchi anaweza akawa na uhakika gani kwamba mtatenda haki huku wakijua wazi kwamba wameteuliwa na rais wa nchi hiyo?
Ni dhahiri kwamba wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi huteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kama ambavyo wanateuliwa majaji, lakini uhuru wa tume umeelezewa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ibara ile ya 74 ibara ndogo ya 7 inaeleza bayana kwamba tume itakuwa ni taasisi huru na itafanya maamuzi yake kwa njia ya vikao. Na pia ibara ndogo ya 11 katika ibara ya 74 inasema tume itapokea maelekezo ya mtu yote, idara ya serikali au chama chochote cha siasa kutoa maoni ambayo yanailazimu tume kufuata.
Lakini Emmanuel, hiyo ni rahisi kiasi gani?
Lakini ili
Kwa mfano, unawajibika kwa nani? Kwa sababu tuchukulie hatua ambayo ilifanyika wiki hii, mgombea mmoja wa urais Tundu Lissu wa chama cha upinzani aliweka pingamizi dhidi ya rais. Kwa mfano, angekuwa kweli Rais Magufuli labda amekosea, kweli mngeweza kumwajibisha au kusema mkamfuta kwa sababu alikosea labda kujaza fomu?
tume ni huru,
Mngeweza?
kwa nini isiwezekane? Hakuna aliye juu ya sheria, wote tunatakiwa kuifuata sheria. Na huyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi naye alipelekewa pingamizi na akalijibu ndani ya muda tuliomwelekeza, kwa sababu tunapofika kwenye eneo la uchaguzi kama hivi, yeye hasimami kama rais anapokuja mbele ya tume. Na ndio maana unaona hata alipokuja alisalimiwa kama ndugu mgombea na wala sio mheshimiwa rais, kwa sababu lazima wagombea wote wawe na haki sawa mbele za sheria. Na hata huyo Tundu Lissu alipoweka hilo pingamizi lake ni kwamba hata yeye kuna maeneo mengine hakutenda sana tume ilivyomwelekeza, na aliyowekea pingamizi ukiangalia anasema Magufuli hakuweka picha, eti kwamba sikio alionekana.
Naam, labda tuende kwa asante sana kwa Fulgence, maanake na muda nao tupa mkono.
Lingine ni kwamba
Fulgence, kupita bila kupingwa maana yake nini?
Ya kupita bila kupingwa ni changamoto kubwa sana. Katiba yetu ibara ya 8 inasema mamlaka ya serikali yatatoka kwa wananchi. Kupita bila kupingwa maanake huna uhalali kabisa wa kisiasa wala wa kuongoza. Inatakiwa hata wakati wa chama kimoja mtu alikuwa anagombea na kivuli ili wananchi wanakupigia kura. Kwa hiyo pale unapobaki peke yako, hii tabia ya kupita bila kupingwa imeleta vurugu nyingi sana kwenye uchaguzi, ndio maana tunaona watu wanatekwa ili mtu aende kwenye uchaguzi apite bila kupingwa. Ina maana kama mtu atabaki peke yake, ingetakiwa aende akapigiwe kura za ndio au hapana, ili kuonyesha kwamba anakubalika na wananchi au anakubaliki, ili apate uhalali wa kisiasa kuongoza wananchi. Sasa unakuta mtu anapita ana mwenyewe tu anagombea na anapita, kwa hiyo anakuwa ana.
Shukran. Shukran. Naam, samahani, shukran sana. Naona muda umetutupa mkono na bado maswali ni mengi sana. Tulikuwa naye Emmanuel Kawishe, mkurugenzi wa huduma za kisheria Tume ya Uchaguzi, na vile vile Fulgence Massawe kutoka shirika la haki za binadamu. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa matangazo yetu. Tukijaliwa mpaka wiki ijayo, mlale unono.